Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kati ya mamlaka yetu ya uhifadhi wa chakula Tanzania Bara na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo ya Zanzibar kuhusu NFRA au wakala wetu wa uhifadhi wa chakula kununua na kuhifadhi chakula kwa niaba ya Zanzibar kadri makadirio yatakapokuwa yanapatikana. Tumeamua kufanya hivi kwa sababu moja kubwa. Jambo la kwanza, kipaumbele cha nchi au cha serikali zetu mbili ni kuhakikisha kwamba wakulima wake, wananchi wako salama kutokana na njaa. Na Tanzania kwa miaka takribani 10 tumekuwa tukizalisha zaidi ya chakula au mahitaji yetu ya ndani. Kwa mwaka huu tumeenda mbali zaidi. Mara nyingi tumekuwa na ziada ya 10%, lakini mwaka huu tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa juhudi alizoziweka kwa miaka miwili iliyo nyuma. Tumezalisha za 24% zaidi ya mahitaji yetu ya chakula.
Kwa sasa hivi Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini na kule Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunahimizwa kweli kweli tuendelee kushirikiana haswa haswa kwenye zile wizara ambazo majukumu yetu yanashabihiana, japokuwa sio zile za muungano. Sasa Wizara ya Kilimo sio katika wizara zile za muungano, lakini kwa kweli tumekuwa tunashirikiana vizuri kweli. Sisi fortunately Zanzibar wizara yetu moja, kwa sababu ni pana, ina kilimo umo umo, ina umwagiliaji umo umo, ina maliasili umo umo, misitu na vilivyokuwemo, lakini na mifugo. Kwa hivyo sisi tuna pacha watatu huku kwa sisi wizara yetu moja. Kwanza hii wizara ya kilimo, lakini tuna pacha na wizara ya mifugo na uvuvi, lakini vile vile maliasili na utalii. Na zote hizi kwa kweli tunashirikiana nazo vizuri. Tumekuwa na mikutano ile ya kila robo mwaka tunaifanya. Sasa hivi nadhani tumekubaliana tupishe sherehe hizi za Mapinduzi na pengine Februari tutaweza kukaa pamoja. Kwa hivyo miongoni mwa maeneo ambayo tumesema tushirikiane, kama ambavyo katibu hapa alisema, ni eneo hili. Tuna lugha nyingi siku hizi, tuna usalama wa chakula, tuna uhakika wa chakula, tuna mifumo ya chakula, lakini cha msingi sana ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakuwa salama, wanakuwa na uhakika wa chakula kipindi chote, whether kwamba tumekuwa na uzalishaji mkubwa au tumekuwa na uzalishaji mdogo, lakini tunakuwa na uhakika wa chakula. Sasa sisi kule Zanzibar kwenye eneo hili sisi tunakula zaidi wali. Zanzibar kule chakula chetu kikuu ni wali, mchele huu. Na tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunazalisha vizuri. Na fortunately katika kipindi hichi tumekuwa na mradi mkubwa wa miundombinu ya umwagiliaji. Lengo letu tuweze kufikia hatua nzuri. Sisemi kwamba tutajitosheleza kwenye chakula hichi cha wali, kwa sababu bado hatujawa katika position nzuri, lakini alau tuweze kupunguza kiwango cha kuagizia kutoka nje ya Zanzibar. Lakini kwa vyovyote vile swala hili la hifadhi ya chakula hatuwezi kuliepuka. Sasa kupitia kwenye miundombinu ambayo tumeiongeza, tuna miundombinu 6 kule tumeiongeza. Tuna Mlemele Pemba, tuna Cheju, tuna Kibokwa, tuna Kinyasini na tuna Chaani, 6. Kwa hivyo yameanza uzalishaji.
Jukumu letu itakuwa ni kuhakikisha na kusimamia utekelezaji wa haya ambayo tumekubaliana au tunayasaini leo, na kama ambavyo viongozi wetu wamesema, huu ni mwendelezo wa mashirikiano ambayo yapo kati ya wizara za serikali mbili, serikali ya Muungano, Wizara ya Kilimo kwa upande wa bara na Wizara ya Kilimo kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo sisi lengo letu itakuwa ni kusimamia utekelezaji, kuhakikisha kwamba tunafanya kila tunachofanya, na Mheshimiwa Katibu Mkuu unafahamu juhudi ambazo tunazifanya kama NFRA kuongeza uwezo wetu wa kuhifadhi chakula.
Kwa kiwango kikubwa zaidi, na tunavyozidi kuongeza uwezo wetu, manake pia tutakuwa tunazidi kuongeza uwezo wetu wa kukidhi mahitaji ya wenzetu wa Zanzibar. Kwa hiyo sisi tushukuru na tushukuru kwamba tunazidi kuimarisha undugu. Kama tunavyofahamu kwamba kupitia mkataba, makubaliano ya leo tutahakikisha kwamba wenzetu hawezi kuwa wanaanza kuhangaika kutafuta chakula sehemu nyingine kama sisi huku kwetu kipo. Kwa hiyo sisi tutoe ahadi kwamba NFRA itaendelea kujiimarisha kuhakikisha kwamba tunaweza kukidhi mahitaji ya Tanzania bara na mahitaji ya Zanzibar, na tunaamini kwa juhudi ambazo zinafanywa na serikali zote mbili kuongeza uzalishaji katika kilimo, lakini pia kuongeza uwezo wetu wa kuhifadhi chakula, basi masuala ya upungufu wa chakula tutakuja itakuwa kuwa historia.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.